Kuhusu nyimbo hapo, sijawahi kuona hata nyimbo ya kunikosha kwenye nyimbo zake. Nilikuwa nipo mjini Mwanza. Nilipewa taarifa, ijapokuwa alikuwa ameshazikwa. Ndo nikawa nimepewa taarifa. Ni alikuwa tu dogo fulani hivi. Fulani amefariki, amefariki ndio. Nikaa nimesema kwa nini hamjanipa taarifa mapema? Ningekuja. Wangekuja ndio, ningekuja nauli ya kutoka hapa na Mwanza singekosa, ningepata. Ndio hivyo. Sasa kuna shuta ambaye alikuwa na shoot hiyo movie ndiye aliyenipigia. Na baada ya kuzikwa yeye hajachukua muda akaanza kazi. Nikawa nimemwambia kwani, yani nilimlaumu sana, kwa nini wewe mtu wako wa karibu anafariki alafu wewe ndo kipaumbele kufanya kazi?
Endelea kufanya.
Yani hata wiki moja haijapita. Kwa nini wewe kipaumbele kufanya kazi? Mimi sijapenda. Na hamjanitaarifu mapema kwa sababu yule ni mtu ambaye yani ni dogo ambaye nilikuwa nampenda. Ijapokuwa alikuwa mtoto kwangu nilikuwa nampenda. Huyo dogo familia yake ilikuwa ya chini sana. Ijapokuwa familia yangu ni ya chini sana, ya kwake ilikuwa ya chini sana kifedha.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo. Mimi naizungumza hapa na Dani Official, nyuma kamera yupo Maston Creator. Ibana, leo ni asubuhi nyingine tena nimekuletea kipindi kipya ambacho ulikuwa ukikisubiri kwa muda mrefu. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Ibana, tunataka tuweze kuzungumza na dada yetu ambaye tumemsogeza kwenye screen za Sadi TV ili kuweza kujua mengi zaidi. Basi ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bana, mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Bana, kuitaga nani?
Mona Lisa.
Mona Lisa.
Yeah.
Hivi kwa haraka haraka una miaka mingapi?
Mi mkubwa, 22.
Wewe mkubwa.
Yeah. Shakuwa mtu mzima, yeah.
Miaka 22. 22 ndo mkubwa.
Ni mtu mzima kwa sababu miaka inaanza 18 kukua. Saa 22 hapo nimeshasogea mbeleni.
Vipi kuhusiana na upande wa shule, labda ulibahatika kumaliza?
No, sijamaliza. Nimeishia darasa la tatu la kikubwa.
Na sasa hivi la tatu. Na vipi kuhusu ndoa?
Ndoa hiyo ngumu hiyo.
Bado ni ngumu.
Yeah.
Na tutarajie ndoa lini?
Kuhusu ndoa kwa sasa hamna.
Kwa sasa hamna. Na uzuri wote.
Kawaida tu. Kwani uzuri ndo unaoleka?
Sawa. Basi twende sana kwenye upande wa nyimbo zako ambazo sasa hivi unaweza kuziimba. Hivi tukulinganishe na nani? Ye ndo Dogo Zuu au mtu mwingine ambaye ni Rebo ambaye aliweza kwenda Marekani au vipi?
Wote hao unaweza ukanilinganisha nao kwa sababu kama ni kipaji ninacho, lakini wao wameshapaa juu yangu kunizidi. Kama ni kunilinganisha nao ni wewe sasa. Na una mix huyu na huyu vinaendana au vipi?
Na kwa upande wako wewe ukipewa nafasi uweze kuimba na Dogo Zuu, je, unaweza ukapita naye na ukaona kwa hapa naweza nikafiti vizuri?
Ya kwa sauti yangu mimi naona nafiti.
Na vipi kumtupa chini kwanza?
Kumtupa chini inawezekana na isiwezekane kwa sababu kila mtu ana sauti yake na anajiamini katika kuimba kwake. Cause niseme tu ni hivyo.
Na ndo nimekutanisha naye sasa, kitu gani ambacho utakuwa ni cha kwanza kumwambia Dogo Zuu, bana mimi hichi hapa ndo nikugawie?
Nimgawie? Yaani kivipi sijaelewa.
Yani kama kumfundisha aidha yani kutaka kumpa mafunzo yoyote kuhusiana na muziki.
Kuhusu mafunzo niseme kwamba akikosea naweza. Kwa sababu hamna mtu ambaye anakuwaga ananitungia nyimbo zangu, no.
Ni mimi mwenyewe naandika na kila kitu naweka.
Ila wewe unamkubali Dogo Zuu?
Kumkubali na mkubali. Yeah.
Nyimbo gani ambayo labda ilikukosha sana hadi ukawa unatamani hata kusikiliza nyimbo zake zote?
Kuhusu nyimbo hapo, sijawahi kuona hata nyimbo ya kunikosha kwenye nyimbo zake. Sijawahi.
Asante sana. Basi twende uweze kunipa hata kidogo ya historia ya maisha yako, maana Monalisa bana labda huko nyuma alikuwa ni mtu fulani, na changamoto gani ambazo uliweza kuzipata kwenye maisha?
Kwenye changamoto hapo, hamna mtu ambaye anakosaga changamoto kwenye hii maisha. Na hamna mtu ambaye anakosaga furaha kwenye hii maisha. Kuhusu changamoto niliwahi kuipata, na sidhani kama naweza nikaihadisia, maana naweza nikafika hatua ya kuwa kwenye huzuni.
Ndio tunatamani tujue, maana kitu ambacho kinakuhuzunisha inatakiwa uweze kukitoa ili labda watu wanaweza kujifunza kupitia hayo makosa, labda ni makosa aidha yakawa ni sio makosa, ni mafunzo kwa mtu mwingine.
Mimi niseme tu hiyo mada iishie hapo.
Ishie hapo.
Yeah, kuhusu changamoto nini, mimi niseme tu, niwaambie tu wanaoniangalia wasiwe kama, tuseme wasiwe kama mimi kwenye changamoto. Kwa sababu mfano ukianzia, ukitafuta life ya muziki, kuna changamoto nyingi sana sana tu, na unazokumbana nazo, unazopitia, yani tuseme tu ni hivyo.
Na kwenye kupiga story bana, mimi natamani kujua, maana changamoto ni funzo kwa watu wengine, unaona? Na jinsi tunavyoongea sio kwamba labda eti unaweza ukashindwa kuviongea, unaweza ukaongea na watu wengine wakawa wanapata, kama nilivyosema kwamba mafunzo kupitia wewe.
Katika changamoto ambayo niliyoipata, yaani sijui nisemeje. Yeah, sijui nisemeje kwa sababu yaani naona hata furaha yangu inapotea kabisa.
Kitu gani labda ambacho kiliweza kukukuta hata hiyo hadi furaha yako hapa hapa kwenyewe inakutoka kwa sababu ya kukikumbuka hicho kitu?
Ni kumpoteza mtu wangu wa karibu.
Ni kumpoteza mtu wako wa karibu.
Yeah.
Na ndo tunataka tuweze kujua ulimpotezaje, hali labda kulitokea kitu gani kati yenu, kati ya wewe na yeye.
Kipindi hicho nilishirikishwa kwenye movie. Baada ya kushirikishwa kwenye movie, mimi nilikuwa mwanamuziki. Lakini ikabidi mtu wangu wa karibu anishirikishe. Baada ya kunishirikisha tukawa tumepiga hiyo movie ikaisha. Kakaa kama miezi miwili hivi. Mtu amini alifariki. Alifariki?
Mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano akafariki?
Sio kwenye mahusiano, alikuwa tu mtu wangu wa karibu tu.
Mtu wako wa karibu. Akafariki.
Ndio.
Na baada ya kuwa umepewa hizo taarifa kwamba jamaa bana amefariki, ulikuwa wapi na ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa ni muda gani? Ilikuwa huu mwaka hivi. Mwezi wa 9. Yeah.
Ndo akawa amekutoka rafiki yako wa karibu, mtu wako wa karibu, hadi sasa hivi bado unamkumbuka kwa lipi?
Mimi namkumbuka tu kwa kazi ambayo tulioifanya. Kwa kazi ambayo tulioifanya basi. Niseme tu hiyo story iishe.
Unajua natamani kujua japo unasema kwamba unataka iishie hapo, lakini jinsi unavyoongea kweli natamani niweze kujua kiundani zaidi.
Baada ya hapo nilisikia, nilikuwa mbali. Nilikuwa nipo mjini Mwanza. Nilipewa taarifa, ijapokuwa alikuwa ameshazikwa. Ndo nikawa nimepewa taarifa. Ni alikuwa tu dogo fulani hivi. Fulani amefariki, amefariki ndio. Nikaa nimesema kwa nini hamjanipa taarifa mapema? Ningekuja, ungekuja ndio, ningekuja nauli ya kutoka hapa na Mwanza singekosa, ningepata. Ndio hivyo. Sasa kuna shuta ambaye alikuwa na shoot hiyo movie ndiye aliyenipigia. Na baada ya kuzikwa yeye hajachukua muda akaanza kazi. Nikawa nimemwambia kwani, yani nilimlaumu sana, kwa nini wewe mtu wako wa karibu anafariki alafu wewe ndo kipaumbele kufanya kazi?
Endelea kufanya.
Yani hata wiki moja haijapita. Kwa nini wewe kipaumbele kufanya kazi? Mimi sijapenda. Na hamjanitaarifu mapema kwa sababu yule ni mtu ambaye yani ni dogo ambaye nilikuwa nampenda. Ijapokuwa alikuwa mtoto kwangu, nilikuwa nampenda. Sio kimapenzi lakini ni kimaisha tu. Yeah.
Na huyo dogo alikuwa anakufunza kitu gani labda hadi utamani kwenda yani kuishi naye kama rafiki wako wa karibu?
Huyo dogo familia yake ilikuwa ya chini sana. Ijapokuwa familia yangu ni ya chini sana, ya kwake ilikuwa ya chini sana kifedha. Yeah. Sa katika mazoea kwenye movie alicheza kama mimi, nilicheza kama anko wake. Ikabidi nitokee kumpenda tu jinsi alivyo. Dogo fulani anajituma kwenye kazi, kwenye vitu vingi tu. Yeah.
Nikikumbuka, nikifikiria hapo kwa haraka haraka, dogo ambaye labda uliweza kucheza naye, hiyo movie inaitwa Bandawe, si ndio?
Ndio.
Kwenye hiyo Bandawe bana, kulicheza yule dogo ambaye alikuwa ni mdogo wake na Robert. Alikuwa ni Mwipwa.
Kwenye Bandawe alicheza kama Mwipo. Yeah.
Na mle ulikuwa na mahusiano na Robert. Vipi mahusiano yaliendaje kwenye movie hadi au labda ndo imekuja kuwa real au vipi?
Hayo ya mahusiano tu yaacha. Yeah.
Tuyaache.
Ndio.
Au ndo anakukumbusha mbali?
Amna, sio hivyo. Sio hivyo. Yule dogo tu ndo aliyeniumiza. Ndio.
Na kitu gani labda hadi sasa hivi utabaki unakikumbuka kwa dogo?
Kutoka kwake na ile movie. Na vitu ambavyo alikuwa anafanya, alikuwa na adabu. Unanifikisha mbali. Hadi nimefika hatua kuzungumza vitu vingi sana. Ndio.
Asante sana. Dada yetu Monalisa bana amesema kwamba kuna kitu ambacho hatokaa akisahau katika maisha yake baada ya huyo dogo kuwa amepoteza maisha. Alikuwa ni tofauti na kabila lake, alikuwa ni mtu wa Burundi yani. Na huyo dogo mwenyewe akawa amependa tu tabia zake na kitu ambacho atabaki anakikumbuka ni ile movie ambayo inaitwa Bandawe. Basi ukifuatilia Bandawe bana utaweza kuona maajabu ambayo dogo aliweza kuyafanya. Hatuwezi kumtaja jina, lakini foto yake utaweza kuiona ikiwa inajipitisha hapo hapo kwenye screen zetu za Sadi TV ili uweze kukumbuka mengi zaidi. Basi tumezungumza vya kutosha na dada yetu Monalisa. Vipi kuhusiana na nyimbo sasa hivi? Tutegemee kitu gani ambacho utaweza kukiimba aidha kuweza kumuhenzi hata rafiki yako?
Kuhusiana na nyimbo ya kumwenzi bado sijaandaa, nipo kwenye harakati. Lakini kuna nyingine tu ambayo niliimba ya kuhusiana na maisha tu. Ya maisha ya umu, life zetu tu za umu.
Sasa mbona machozi yanakuzunguka tu muda wote?
Tumetokea kwenye mada ambayo ya kuhuzunisha sana koza.
Ndo kama hivyo.
Sasa kwa nini usiache, yani ukumbuke ya hapa, usikumbuke ya zamani?
Ni vigumu sana. Mtu akileta mada ambayo inaumiza lazima iumize tu. Yeah.
Basi shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Basi ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani na tumezungumza vya kutosha kama ulivyosikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nyuma kamera yupo Maston Creator. Mtu ni kula bana. Nifate inbox nitakwambia sababu ya mimi kusema mtu ni kula. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.